Sina hakika kama umewahi kutafakari huu mstari, yaani katika Majira zote ya kwanza mpaka ya sita, mwenye haki au mtakatifu, kila kitu chake kilikuwa kinageuzwa kuwa maiti. Sasa naomba sasa tutumie kiti cha Agano Jipya, Isaya 33:6 na damu ya msalaba, Mathayo 26:29, kufuta umaiti wa kila aina ndani yetu. Yaani hii utaandika baadaye, ngoja tuache kwanza hii, kwa sababu kwa kweli haijasumbua kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwa nini hata tukaambiwa vitu vizuri haviingii, lakini sasa utaona mambo yakikubali, na utaona biashara zako zikienda. Kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya kuamka salama, kwa ajili ya kuwepo kwenye ibada ya leo ya Nuru Moja Halisi. Alafu tumshukuru Mungu kwamba sasa sio tu kwamba anakufutia ukavu kaburini, lakini umauti wa aina yote ulioamka nao unaondoka. Kumbuka hata Lazaro alipotoka kaburini bado alikuwa na nini? Na sanda, bado alikuwa na kamba. Kwa hiyo nataka kila mmoja upite kwenye akili, upite kwenye moyo, upite kwenye nafsi, upite kwenye viungo vyako vyote, upite kwenye familia, kwenye agano, upite kwenye kazi yako, uondoe nini jamani? Mauti. Yaani kuwa maiti, yaani kabisa unakugeuza hivi ili usisikie, ili usielewe, ili usipate faida. Alafu upite kabisa kwa nguvu zako zote, hata jasho likikutoka usiogope. Utanuka, utanukia. Mwambie Mungu kwanza asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Tunakuhimidi, tunakusujudia, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo naendelea kuyafunua kila itwapo leo. Tunasikia furaha na amani kwa kuwa ni Mungu wa ajabu ambaye yuko hapa. Asante kwa kutufikisha mahali kwa salama. Asante kwa kuwa Mungu wa leo ni Mungu mwaminifu uliyeko mahali hapa katikati yetu. Umetuinua wote, umetuwezesha wote. Asante kwa kututia nguvu kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante kwa kututakasa sisi wote. Asante kwa kubariki sisi wote. Asante kwa kutulinda sisi wote. Asante kwa kuwa taifa zima limeamka salama. Tunakubariki, tunakuinua, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante kwa kututoa kwenye nguvu za kaburi. Asante kwa kututoa kwenye nguvu za umauti wa kila aina. Baba, tunakupenda asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa uko hapa ukituhekimisha mwenyewe, ukituelekeza mwenyewe, ukitufundisha mwenyewe, ukituongoza mwenyewe, ukitubariki mwenyewe. Baba, tunakushangilia asubuhi ya leo, maana ni wewe ambaye uko mahali hapa kwa damu yako imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Naomba sasa kila mmoja nenda kwanza kwenye nafsi, hakikisha akili yako haina umauti wa aina yoyote, kila kinachoelezwa ukielewe. Hakikisha ubongo wako hauna umauti wa aina yoyote. Hakikisha ufahamu wako hauna umauti wa aina yoyote. Hakikisha moyo wako hauna umauti wa aina yoyote. Hakikisha tumbo lako, mikono yako, miguu yako, utayari wako hauna umauti wa aina yoyote. Hakikisha familia, kazi unayofanya, biashara unayofanya haina umauti wa aina yoyote. Sasa ni wakati sasa jamani wa Agano Jipya, tunataka tufanye vitu vikubwa ambavyo havijawahi kuonekana, lakini umauti wa aina yoyote uliowahi kuwekewa ufanyeje? Uondoke kabisa. Mnanipata sawa sawa? Ni wakati wa kupata umati, wanakuja wengi hapa. Hatutaki sana biashara zao zifanyeje? Zife. Hatutaki yote hapa afilisike. Mauti wowote ulioweka kwenye biashara yako ufe kabisa. Mimi sitaki kusikia aliyelazwa, nataka Yako fanyeje? Iruke ruke, na kazi yako iruke ruke, na mapato yako yaruke ruke. Sawa eh? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya damu ya msamaha ambayo iko mahali hapa, inatoka madhabahuni kwenda kila mahali. Nalibariki jina lako kwa ajili ya madhabahu yako ya mduara, na wewe uko katikati ya madhabahu hiyo ukimwongoza kila mmoja kwenda kazini, kwenda shambani, kwenda dukani, kwenda duka, kwenda mgodini, kwenda kwenye shamba, kwenda kufanya kazi za aina mbalimbali. Asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa umekuja unilipie madeni, uniondolee dhiki na adha na shida za aina mbalimbali, kila aina ya umaiti ambao ulikuwa kwenye akili yangu isielewe yale ambayo yanafundishwa na kataa. Sasa umaiti ambao waliweka kwenye akili yangu ili nisijue agano jipya ni nini, na ufuta asubuhi ya leo umaiti ambao waliweka kwenye akili yangu ili nisijue mahali tulipoingia, na ufuta asubuhi ya leo umaiti ambao waliingia ndani, waliingiza ndani ya moyo wangu ili chemchemi ya mambo mazuri isiendelee, na ufuta kwa damu yako wewe mwenyewe umaiti ambao waliingiza ndani yangu ili uzima wa milele ambao umekuja nao nisiupokee, na ufuta asubuhi ya leo kila aina ya umaiti ambao walikuwa wameweka ndani ya akili, hisia, hiari, matamanio ya moyo, na uondoa asubuhi ya leo umaiti ambao waliweka kwenye kifua, kwenye macho, kwenye ubongo, kwenye uso, kwenye ngozi, umaiti ambao waliweka kwenye viungo vyote kuanzia utosini hadi unyao, na uondoa asubuhi ya leo kwa damu ya msamaha umaiti ambao waliweka kwenye ubavu na ubavu, kwenye kibofu, kwenye miguu na mikono, na ufuta asubuhi ya leo umaiti ambao waliweka kwenye damu na mishipa na mifupa na nyama ili nitembee nikiwa nanuka, nafuta asubuhi ya leo kila aina ya umaiti ambao walikuwa wameniunganisha nao, na ufuta asubuhi ya leo umaiti ambao waliweka kwenye kazi, kwenye kipato, kwenye fedha, nafuta asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa umenitendea mambo makubwa asubuhi ya leo. Kila aina ya moyo kuuma, kila aina ya nafsi kutoelewa, kuinama, umaiti wa vilio, umaiti wa huzuni, umaiti wa kuugua, na ufuta ndani yangu, maana sasa ni wakati wa agano jipya. Asubuhi ya leo na kushangilia, maana taifa zima linachangamka kwa damu yako. Yes. Yes. Kiapo cha uzao wa Mungu Baba kufuatana naye juu ya nchi. Tuliapa wenyewe kupitia Mambo ya Nyakati 15:15 ili anistareheshe pande zote. Sasa kazi ya Agano Jipya ni wewe ustareheshwe pande zote, na tulishapa kiapo tukakipublish sisi wenyewe kwamba tumeapa Mungu kukupenda, maana mambo uliyotufanyia ni mengi sana. Sasa lazima pia tuapishe na uumbaji wote wa wadudu, wa wanyama, wa ndege, miti, mimea, kuhakikisha kwamba haikusaliti wewe. Ngoja nikupe ushuhuda haraka haraka ili ujue kinachofanyika hapa sio uongo bali ni kweli. Sawa eh? Tuna kuhani wetu kule Katavi, ana muda sio mrefu sana. Sasa alianza upya. Walipofika kama 40 akasema twende niwabatize. Mahali walipokuwa wanabatizia maji yamekauka. Umesikia? Wakamwambia mahali tu ambapo kuna maji ya kubatizia ndio kuna nyoka Katavi. Ndio kuna nyoka nani? Katavi. Saizi yake sijui hilo kaba. Ukiingia tu pale lazima afanyeje? Anyanyuke. Akasema nataka hapo hapo. Nataka hapo hapo. Sasa wale wataalamu wanaojua kule, si wataalamu nawajua. Wakamwambieni mchungaji wenu asisubutu. Basi akasema okay. Siku ilipofika wakaenda, akamwambia tanguleni, mimi natafuta mavazi ya kubatizia. Umenisikia? Ni kama miezi mitatu iliyopita nadhani au miwili. Sasa kilichotokea, walipofika tu akatokeza ndani ya maji akasimama hivi akawaangalia. Huyo jamaa anaitwa nani? Nyoka. Na ndio Katavi.
Aliambiwa tangulie nao kwa kweli, akategemea kwa sababu ni mwenyeji kule. Alipofika kuhani akauliza vipi? Akasema la, jamaa ameshatukaribisha, ila baada ya kuona sisi hatujasogea pale, ameingia tena ndani ya maji na pango lake liko humo. Akasema okay, ngoja niende, maana kule mlima wa Ono kuna somo linasema hivi, uumbaji umeapishwa, hautafanyaje? Hautatusaliti. Alipokaribia tu jamaa likatokeza hivyo, akaingia linamcheki hivi, akasema wewe umeshaambiwa huruhusiwi kufanyaje? Kunisaliti. Akaanza shukrani, wanapata imani sasa, wafuasi wanafanyaje? Wanapata imani. Baadaye likadumbukia likaingia, akasema haya, njooni sasa. Akabatiza mmoja mmoja mpaka wote wakaishi. Walipokwenda mjini, akasema imekuwaje? Wale mafundi maalum, si unajua maana yake? Walipouliza akasema basi tunakuja kuokoka kama hivi. Lakini point nayotaka kusema, sisi uzao wa Mungu Baba tumeapa kufanyaje? Kufuatana naye, maana aliyotutendea ni makuu mno. Lakini pia uumbaji nao lazima tuuapishe, usifanyeje? Usitusaliti. Tunaapisha nyoka, tunaapisha simba, tunaapisha dubu, tunaapisha siku, hao ni Waserengeti sasa. Tunaapisha nzi, tunaapisha mbu wasikuume tena, tunaapisha umaskini usiingie mfukoni tena, maana kulikuwepo pia na kiti cha umaskini, nataka tukifute, maana hatutaki kuona umaskini kwenye Agano Jipya kabisa, maana huu ni mwezi wa kuwa nini? Tunu. Maana kitakachofuata hapa.